Kwa jumla ni kwamba ni moja ya uchaguzi ambao katika historia ya Marekani, cha kwanza kabisa ni kwamba umekuwa na wapiga kura wengi ambao katika historia haijawahi tokea, kwa sababu waliojiandikisha ama waliojitokeza kupiga kura wamekuwa ni wengi zaidi. Mpaka sasa hivi inaonyesha wazi kwamba Joe Biden ana nafasi kubwa sana ya kushinda, kwa sababu ukiangalia kwenye zile college votes anaongoza mpaka hivi tunavyoongea ana 238 huku akimwacha Donald Trump akiwa na 215. Na ili Marekani utangazwe kuwa rais ni lazima uwe na zile electoral votes zaidi ya 270. Kufikia 270 maana tayari unatangazwa kuwa mshindi, tayari kuongoza taifa kubwa la Marekani. Kwa sasa hivi mpaka hivi ninavyoongea na wewe ni kwamba Joe Biden anaongoza kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia upande wa Trump pia bado ana matumaini, kwa sababu bwana Ananias Edgar, Marekani kuna majimbo yapo 13 ambayo yanaamua nani awe rais, na majimbo hayo 13 ndio majimbo ambayo yana zile electoral votes nyingi kuliko majimbo mengine yoyote yale. Kwa Trump anategemea Pennsylvania, anategemea Georgia, anategemea na New Carolina na majimbo mengine ambayo bado mpaka sasa hivi hayajatangazwa. Kule ndiko anakotegemea, labda akishinda huko anaweza akaishangaza dunia, lakini mpaka sasa hivi kwa lugha nyepesi ni kwamba Joe Biden yuko mbele ya mpinzani wake, japo kuna mchuano mkali sana mpaka sasa hivi. Ila hata hivyo, labda tutasema kwamba katika siasa kwamba chochote kinaweza kikatokea, lakini mpaka hapo tunavyoongea na wewe Biden anaongoza mpaka sasa hivi, ndugu yangu.
Trump anasema uchaguzi wa Marekani huu hapa umegubikwa na ubadhirifu mkubwa wa kura.
Katika historia labda sijajua, lakini hamna rais ambaye alishinda kwa kupitia mahakama, hata hamna rais yote ambaye amewahi kushindwa afu baadaye akaleta vipingamizi, labda kwa sababu nyakati zimebadilika, bwana Ananias Edgar, na ukizingatia kwamba ile mahakama kuu ya Marekani na wale ambao kule juu kwenye mahakama ni wahafidhina, maana kwamba ni marafiki wa karibu sana wa Donald Trump, na amelalamika kwamba kura zimeibiwa, kwamba kuna watu wamemwibia kura, ndio maana mpaka sasa hivi yuko nyuma, na ameapa kama unavyosema, amekula kiapo kwamba lazima ataenda mahakamani, kwamba lazima atapinga matokeo mahakamani. Kwa hiyo kitu cha Trump kwenda mahakamani tunakitegemea, kwa sababu bwana Ananias Edgar, mwanzoni kabisa utakumbuka sasa hivi asilimia kubwa Marekani wamepiga kura kwa kutumia njia ya posta, njia ambayo Trump amekuwa akipinga pia kwamba kutumia njia ya posta kutakuja kuwa na udanganyifu mkubwa sana, aliongea tangu mwanzo. Na kwa nini basi wanatumia njia ya posta? Kwa sababu ikumbuke bwana, Marekani kule mpaka sasa hivi bado janga la corona ama COVID-19 ni tatizo kubwa sana, ndio maana wameamua kutumia njia ya posta. Sasa Trump alikuwa na wasiwasi tangu mwanzo kwamba kutumia njia ya posta kutaleta udanganyifu mkubwa. Kwa hoja yake ni kwamba anaibiwa kura kwa sababu haamini njia ambayo inatumika mpaka sasa hivi kwa njia ya posta. Kwa hiyo ni wasiwasi, lakini ameapa kwamba ataenda Marekani. Lakini Ananias Edgar ni kwamba Trump ni kiongozi ambaye huwa hakubali kushindwa, na tangu mwanzo utaona amepitia machangamoto nyingi, lakini bado ni mtu ambaye amekuwa na ile hali kutokuwa na wasiwasi na kuaminisha wafuasi kwamba yeye kipo sawa, na tutegemea hayo pia kwamba anaweza kaenda mahakamani. Hilo kitu kitegemea kwa kiasi kikubwa. Lakini mimi niseme tu kwamba kwa hii siku ya leo pia mpaka jioni, mpaka siku ya jioni, japo amedai kwamba atatoa hotuba yake muda si mrefu kwa masaa machache sana yajayo kuhusu mtazamo wake na nini anachokiona yeye katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Swala kwenda mahakamani inaweza likatokea katika ulimwengu wa siasa, lakini atakuwa ni rais wa kwanza kutoka upande wa Marekani kupinga matokeo kwa kutumia mahakama. Endapo atashindwa itamweka Trump katika moja ya viongozi ambao hawakuwahi kufanya vizuri, ama katika moja ya viongozi ambao hawakuwahi kufanya vizuri katika taifa la Marekani, kwa sababu kushinda kwake bwana Trump kunatokana na baadhi ya mambo mengi sana ambayo amekuwa akitokea ambayo yamemkumba yeye kama yeye na serikali yake. Utakumbuka mauaji ya George Floyd ambayo yalisababisha maandamano duniani kote, na utakumbuka pia Trump pia amewahi pia kufanya jaribio kuwa impeached, maana yake kuondolewa madarakani kwa kutumia nguvu ya bunge ama nguvu ya Congress, na kilichomuokoa ni bunge la Senate. Unajua kwenye bunge la Senate kule walio wengi kule ambao wana nguvu kule ni Republican ambao ni ndugu zake na Trump. Na ile bunge la House of Representatives au bunge la wawakilishi wenye nguvu ni Democrats. Sasa ilikuwa kidogo pia ondolewa hata mwaka mwishoni sana, mwanzoni mwa mwaka huu kuanzia mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 8 hapo katikati. Lakini amekuwa na changamoto nyingi sana pamoja pia na ukiukwaji. Unajua Marekani imekuwa kwa mara ya kwanza imeshuhudia rais ambaye anatumia nguvu zaidi.
Anatumia mamlaka yake vibaya, na tuhuma kubwa ambazo amekuwa akituhumiwa tangu mwanzo ni kutumia mamlaka yake vibaya. Amekuwa akikiuka taratibu nyingi sana. Utakumbuka pia hata ile issue ya ujengaji wa ukuta kule Mexico ilipoleta shida. Utakumbuka pia alishawahi kuzuia pesa za mashirika muhimu ya ndani kwa muda wa wiki 3. Utakumbuka pia mgogoro wake pia kati yake yeye na taifa la China katika upande wa swala zima la uchumi. Lakini pia utakumbuka Trump safari hajapata kura nyingi sana kutoka kwa jamii ya watu weusi, ambao inaonekana wazi kwamba ni mtu ambaye ni mbaguzi kwa lugha nyepesi ama nyingine. Amekuwa hajapa kipaumbele sana watu weusi ambao pia wana mchango mkubwa sana katika chaguzi za Marekani. Na watu weusi wengi kwa kipindi hiki kura zao nyingi wamempelekea Joe Biden, ambaye wanahisi mtu ambaye anaweza akawasikiza, mtu ambaye anaweza akawasaidia. Lakini pia ni pamoja pia na kuingilia mahakama. Lakini unajua mara nyingi bwana Ananias Edgar, sera za nje huwa zina umuhimu mkubwa sana katika uchaguzi wa Marekani. Na Trump hajafanya vizuri sana katika upande wa sera za nje, katika upande wa biashara ama uhusiano kati ya mataifa Marekani na mataifa mengine. Kwa katika upande wa sera za nje Trump hajafanya vizuri sana. Kwa kuanguka kwake kuanguka pia na baadhi ya mikakati ambayo amekuwa akiipanga ama na kutodumisha uhusiano na mataifa makubwa kama China, mataifa makubwa. Pia tukumbuka bwana Ananias Edgar, mgogoro wake yeye wa Marekani na Iran pia umemshusha sana bwana Donald Trump na kufanya pia kwamba alaumiwe sana kwa kitu kwa mgogoro ambao unaendelea. Utakumbuka bwana Obama, lakini pia nikukumbushe kitu kidogo bwana Ananias Edgar, kwenye upande wa Obamacare. Obama alijitahidi sana kuhakikisha kwamba kurahisisha huduma za afya kwa watu wenye kipato cha chini. Kwamba matajiri wao wajitolee, wakatwe kodi nyingi kwa ajili ya kusaidia watu wenye kipato cha chini. Lakini Trump alipoingia madarakani akasema kwamba hapana, hatuwezi kuwakata kodi nyingi matajiri na kwa sababu ya watu maskini. Kuna kwamba Obama ni yule kiongozi ambaye amewasahau sana watu wa chini, watu wa kawaida, na kuwajali sana watu wakubwa, wawekezaji wakubwa wenye pesa nchini Marekani. Hiyo pia inawezekana pia ni sababu ya yeye kupingwa sana na kutokuchaguliwa na watu wa kawaida. Kwa wameona kwamba sio kipenzi cha watu wa kawaida, bali ni kipenzi cha watu wa juu, watu ambao ni matajiri, ndio watu ambao wanafuata hapo ndio kwa madarakani. Vya kujifunza viko vingi sana, vya kujifunza viko vingi sana, kwa sababu kikubwa ambacho Trump amekifanya kwenye utawala wake ni kuitenga Marekani mataifa mengine, na kikubwa ambacho amekifanya pia kwenye utawala wake ni kuyaona mataifa mengine hayana maana katika ulimwengu wa Marekani, kwa sababu tunajifunza kwamba wakati mwingine kama taifa ama kama dunia ni kwamba lazima kama viongozi wetu ama lazima kama Afrika kwa jumla ijifunze kwamba kila mtu anao umuhimu na nafasi yake katika ulimwengu wa sasa, kwa sababu Trump aliaminisha dunia kwamba Marekani ndio taifa teule, Marekani ndio mwenye nguvu, Marekani ndio mwenye ushawishi mkubwa. Utakumbuka pia bwana Edgar, Trump kutoka upande wa nje pia alijitoa kwenye shirika la afya duniani ambayo inashughulikia masuala ya magonjwa ya mlipuko. Lakini pia Trump alitingisha pia upande wa NATO kutoka upande kule Ulaya. Alipunguza msaada mkubwa. Lakini Trump huyo kumbuka amesababisha pakubwa sana mgogoro wa Palestina na Israel kwa kuitambua Jerusalem kama makao makuu ya Israel. Lakini pia utakumbuka Trump amesababisha mgogoro mkubwa sana Mashariki ya Kati kwa kumwangamiza na kumuua mmoja ya kamanda mkubwa sana wa taifa la Iran. Kwa hiyo ni kwamba nguvu kubwa sana imetumika. Kwa hiyo labda cha kujifunza ni kwamba katika ulimwengu wa demokrasia ama katika ulimwengu wa utawala lazima pia tuangalie maslahi ya watu wengine, na kila mtu pia anayo haki ya kuishi na anayo haki na anayo maamuzi pia, kwa sababu Marekani kupitia Donald Trump ndio ni kwamba dunia imegawanyika katika pande mbalimbali. Dunia imegawanyika. Marekani ndio taifa ambalo sio rafiki tena katika utawala wa Trump, kwa sababu labda kwa kumalizia ni kwamba cha kujifunza ni kwamba lazima tuhakikishe kwamba tunadumisha amani na lakini pia nguvu kubwa isitumike wakati mwingine, tuwasikilize na wananchi wetu wanachokitaka, lakini pia lazima pia tuangalie kwamba kuna usawa, kudumisha usawa katika jamii zetu ni jambo la msingi sana, lakini pia kudumisha uhusiano wa umoja wa kimataifa jambo la msingi sana. Katika upande wa Afrika, labda cha kujifunza Bwana Nani Edgar ni kwamba viongozi walioko madarakani lazima watambue kwamba kuna uchaguzi pia, alafu kuna wananchi pia. Kuna serikali alafu kuna wananchi, kwa sababu wanapokuwa wanapata nafasi ya kuongoza wananchi wao, basi wahakikishe kwamba wanatenda ama kufuata kulinda ama katiba ama kufuata matakwa ya wananchi ama kutimiza ahadi zao ambazo wamekuwa wakiziweka muda mrefu. Lakini kingine pia cha kujifunza ni kwamba kupitia chaguzi za Marekani lazima pia kama Afrika ama kama dunia kwa ujumla, lazima pia tujifunze kuboresha sana Miundombinu yetu ya upigaji kura. Miundombinu yetu ya upigaji kura ni ya msingi sana, kwa sababu wakati mwingine unakuta chaguzi nyingi bara Afrika, ukiangalia Cameroon, ukienda Uganda, ukienda mataifa mengi, chaguzi nyingi za Afrika zimekuwa ni chaguzi ambazo zina migogoro ya hapa na pale. Na hiki pia tumekusudia kwa upande wa Marekani ambacho kimetokea kwa safari hii. Kwa cha msingi cha kujifunza hapo ni utawala bora na utawala bora pia, lakini pia kufuata pia sheria, lakini pia kama rais lazima viongozi wetu wawajibike kesho kwamba wanawatumikia wananchi na sio kuwagawa wananchi, sababu Trump tumeona ameigawa Marekani, lakini pia ameigawa dunia kwa misingi tofauti tofauti. Sasa viongozi wetu wa Afrika wajifunze kutokuwagawa wananchi, labda kuhimiza umoja na kuhakikisha kwamba kila mtu anayo nafasi ya kushiriki kikamilifu katika utengenezaji ama maendeleo ya taifa kwa ujumla wake, Bwana Nesiri. Kwa ujumla wake, Bwana Nesiri.